Waswahili wanasema lisemalo lipo hata kama halipo linakuja, na paukwa paukwa bana pakawa, na ukiona moshi ujue kumepikwa ama ujue kimeiva. Trending story kwa sasa katika mitandao ya kijamii of course ni hiyo clip ambayo naishuhudia hapo inayoonyesha hiyo misasambuo, hilo vibe ambalo linaonekana likimuonesha mrembo katika tasnia ya habari Tanzania, of course Bibi Aliyah akionekana akiwa na dada wa msanii Diamond Platnumz, of course Esma Platnumz, lakini pia mama mzazi wa Diamond Platnumz, of course Mama Dangote, na location ikiaminika kuwa ni nyumbani kwake na mama mzazi wa Diamond Platnumz, of course panafahamika kama Madale kule kwa Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, na vibe linaendelea kuwa kubwa sana, ambacho hakijajulikana nini ambacho kinafanyika hapa, ila kwa taarifa tu ni kwamba screenshots ambazo zimeendelea kutembea mitandaoni ni hizi ambazo zinamuonesha bidada Aliyah katika video hiyo, huku ikihusishwa na taarifa za kuwa bidada huyu huenda hapo alipokaa ni mjamzito. Wambea msinichoshe mimi. Unachokiona hapo nadhani wewe pia unakishuhudia. Je, Aliyah ni mjamzito? Hizo ni za ndani sana, zimeanza kutembea katika mitandao ya kijamii. Hii si mara ya kwanza kwa taarifa hii kuanza kutembea kwa namna hii. Pia inabidi tufahamu kwamba kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa za kusemekana kuwa ukaribu baina ya watu hawa wawili, Aliyah pamoja na msanii Zuchu, umekuwa wa mashaka ile kinoma noma. Itabidi tufahamu kwamba hawa watu wawili wamekuwa ni watu fulani ambao walikuwa close ile kinoma noma. Tunafahamu mtu wa karibu wa Aliyah alikuwa ni Zuchu, wameongozana sehemu nyingi sana kwenye concerts, red carpets na baadhi ya mialiko mingi sana ambayo tulikuwa tukiwashuhudia pamoja. Kitu ambacho kinatajwa ugomvi wao ni ugomvi wa kimapenzi wakihusishwa na msanii ama bosi wao, huyu akiwa bosi katika label ya WCB Wasafi na huyu akiplay kama bosi wake kwenye Wasafi Media ama chombo hiki cha habari cha Wasafi. Sasa inabidi ufahamu kwamba hii imekuwa ni kitu ambacho kimezungumzwa kwa muda mrefu sana, jambo ambalo linasadikika kuwa Diamond Platnumz mahaba mengi ameyahamishia kwa Zuchu, kitu ambacho kilimpelekea bidada huyu kuona kama vile inabidi ajikate, umeona, na kuweza kufanya mambo yake, na ushikaji ndio kaanza kuisha, na watu wakapigia tick mara baada ya kuonekana Aliyah kutokusupport sana ngoma mpya za Zuchu kama ilivyokuwa mwanzoni. Wafuatiliaji na wadadisi wa mambo watafahamu tu kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa kipaumbele sana kusupport kazi za Zuchu ilikuwa ni mwanadada Aliyah, ambao alikuwa washikaji ile kinoma noma. So ngoma ikitoka tu, clip za mwanzo mwanzo ambazo zilikuwa zina boost sana ngoma zilikuwa za huyu bidada. Na unafahamu pia si haba bana, Mungu aliumba ametuliza akili hapa. So akijisnap na vitu kaa hizo, na wewe mwenyewe kama usipoipenda ngoma utapenda muonekano. You got me right? So huyu mtoto bana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport sana Zuchu, na kinachosemekana kuwa ushikaji wao uliisha ni kutokana na hicho ambacho kinasemekana. Sasa issue ikaja ni kwamba za ndani zinadai kipindi ambacho Diamond amekoleza mahusiano na Zuchu ndicho kipindi ambacho huyu bidada alijikataa, lakini na ikasemekana pia kuwa wakati ambao Diamond anaanza kumkatia kamba ndio wakati ambao Mama Dangote akagundua binti huyu ni mjamzito, so akawa kipenzi cha mama for now. Na tunachokiona hapa na hizi za ndani ama codes ambazo zilikuwa zinatembea, I think ukiconnect utapata kitu. Unaona ile furaha alionayo Mama Dangote kwenye sura yake, japo hatujui kinachoendelea pale Madale, lakini pia unaiona sura ya wifi wa taifa, of course Esma Platnumz, the way ambavyo ana smile, the way ambavyo anacheka, tunamfahamu Yuda hajawahi kufeli kabisa upande huu. So watu wanahisi kwamba huenda lile lililokuwa linasemekana kwa muda mrefu katika mitandao ya kijamii na linaloendelea kusemekana basi huenda likawa ni kweli kwamba Bi Aliyah ni mjamzito. Sasa ujauzito ni wa nani? Kodi tuache bana. Ujauzito huu bana ulikuwa ushatajwa as uja kuhusishwa na msanii Diamond Platnumz, japo tukianzia kwa Zuchu na Diamond Platnumz tunafahamu interview ama exclusive aliyoifanya Zuchu this week ambayo imekuwa viral sana kuhusiana na kuyajibia yote haya, ukaribu wake na Diamond Platnumz akimtaja kama bosi wake na hajawahi kabisa kuhusiana naye katika masuala ya kimahusiano ama mapenzi, lakini siku za hivi karibuni ameonekana kumjali sana kwa sababu ana project yake ama jambo lake tarehe ya 14 ya mwezi wa pili mwaka 2022. So anaamini kwamba boss yuko naye close sana kuhusiana na mchongo huu ambao unaenda, akiwa yeye kama boss wa label WCB Wasafi. That's why lazima ampigie zile video calls kujua amefika kwenye interview au vipi, ndio kitu ambacho alikiongea bidada Zuchu. Lakini mbali na hilo pia Zuchu alijibu kuhusiana na hili ambalo nilikubrief mwanzoni kwamba za ndani zinazosema kwamba wawili hawa hawako sawa na sababu kubwa ikitajwa kuwa ni Diamond Platnumz. So Zuchu amedai kwamba hapana, yeye na Aliyah wako fresh wala hawajakosana, ila last time wamekutana ilikuwa ni TCRA juu ya issue yao ambayo ilileta mkanganyiko kidogo na mamlaka ya mawasiliano Tanzania mara baada ya interview yao kunukuliwa tofauti, wakiwa wameenda pale kama wahusika wawili ambao wamefanya kile kitu na vitu kama hizo. So akadai ndo sehemu ambayo walikuwa wamekutana kwa mara ya Mwisho, lakini kuhusiana na beef ama nini, hiyo haipo. Wao wako fresh na maisha yanaendelea pia. Sasa kinachoendelea ni hiki sasa hivi katika mitandao ya kijamii kumhusisha Bi Aliyah na hizi post ama hii video clip ambayo inaendelea kutembea kwa kasi, watu wakidai kwamba ebana tayari tena wameweka vimaneno fulani hivyo, wanasema kitu au vipi, so kitu imo au vipi? Imekuwa ni kitu ambacho kinatembea sana sana sana. Natamani nipite na baadhi ya maoni ya Watanzania ambao wamebahatika kuweza kulitolea neno swala hili ambalo linaendelea kwa kasi, huku wengine wakistaajabu, wengine wakicheka, wengine wakiona it's not a big deal. Tuna mambo mengi sana ya kuwaza, kwani tusipoteze muda kumtetea Wema na kumchangia gari? Emtulieni wabongo, hili nalo pia la kwetu bana. Nikipita na comments baadhi ya mapokeo ya Watanzania wakati wao na ya kwako juu ya swala hili linalohusishwa na ujauzito, huku wakiziita za ndani kabisa, wanasema mzigo ni wa bosi mkubwa, ila bigi wananyosha mikono sana wambea, wanashindwa kabisa kuelewa wataweka wapi sura zao. Sawa, trending story kwa sasa ni kuhusiana na issue ya tarehe 14 ya Zuchu Mlimani City, lakini hii ina happen katikati na kubadilisha dishi la habari kuweza kushuhudia hili jipya pia. Comment ya Elizabeth Fanuel underscore Lizzy akadai kwamba ukute huyo ndio anayeolewa na Mondi, si tunahangaika tunaombea huko mitandaoni. T Official anasema leo jamani, katumbo kabosi kabisa hako kanaonekana, umeona. Lakini pia Official Sabra anasema yani yule kaka Aki amenishinda tabia. Watu wanaamini moja kwa moja kwamba huenda ujauzito huu ambao unashuhudiwa hapa ni wa msanii Diamond Platnumz, kwa yale mengi ambayo yameshaweza kuzungumziwa siku za nyuma na vitu kama hivyo. Pia Panya Magawa bana tunaye pia kwenye comments amedai kwamba alafu huko haumpendi Zuchura kabisa, akimaanisha Zuchu, na ambavyo na yeye siku hizi anajishaua ndo kabisa hatokaa kwa Mondi. Zuchu anajishaua nini wabongo, tuache wivu bana. Yunus yeye anadai kwamba mimi ningependa iwe hivyo, hali ya uzuri wote ule usipate mimba bana, akapiga sana makofi. Lakini Hussein Junior yeye amedai kwamba hii inakuwa ni ndoto yake vile, yani haamini kabisa anachokuwa anakiona. Cute Haiki amedai kwamba ukute wanashuti mahali yake ishaliwa, akimaanisha ngoma mpya ya Zuchu. Umeona Yesu anakuwa na mawazo kama hayo. Lakini pia Roda Mpazi amedai hiyo kawaida sana, mbona yani haijamshtua yeye kwa upande wake. Comments kadhaa za mwisho, Husna Hamis 4755 amedai kwamba Dai amtaki, anamtaka Zuchu, mama naye hamtaki Zuchu, anamtaka huyo. Nilivyokuambia hizo za ndani ndizo ambazo amekuja nazo Husna. Kinachosemekana kuwa bidada baada ya kufahamika kuwa ni mjamzito amekuwa kipenzi cha mama Dangote. Hizo ni za ndani zinasema hivyo, wakati ambao Diamond ameshazama kwa Zuchu. Mimi si wa kusema sana hilo, lakini hizo ni baadhi ya codes ambazo zilitembea sana siku kadhaa kabla ya hili ambayo tunalishuhudia ya video hii ambayo inasadikika na kumuonesha mrembo Aliyah ikitajwa kuwa ana ujauzito, na kama unavyoishuhudia pia. Tumalize na comment tatu za mwisho. Fun King Zari Old Grand yeye anadai kwamba and it's a girl 2022 is the year to remember, yani akimaanisha kwamba yeye anamtabiria kabisa kwamba ni mtoto wa kike na mwaka 2022 utakuwa mwaka wa kukumbukwa. Wabongo wako faster sana. Huyo anasema mna shauku sana wabongo, kamera imeenda speed hivyo, umeona nini kama sio umbea? Umeona eh? Huyu mwingine anaitwa Official Coco Baby akaja akawatagwa naye kibao akasema mnalala sana jamani, amkeni amkeni amkeni, kumekucha. So hii ni moja kati ya post ambayo inatembea kwa kasi zaidi katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, ikimuonesha mrembo na mtangazaji Aliyah ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akitajwa kuwa katika mahusiano na bosi wake Diamond Platnumz, japo kuna exclusive aliwahi kutukanushia hilo swala kwa kudai kwamba anamheshimu Diamond Platnumz kama bosi wake na swala kama hilo halipo. Lakini hili linalokuja sasa linahusishwa tena kwa mara nyingine na codes ambazo zilianza kutembea mapema zikimhusisha binti huyu kuwa na ujauzito wa Simba Platnumz, yule mtoto wa Tandale. So